Yasikilize, ni mazuri sana, atakusaidia. Tunaishi wakati wa mwisho. Shetani na jeshi lake wanatambua kuwa wanao wakati mchache sana katika dunia hii. Hivyo wanafanya kazi kwa bidii ili wahakikishe wanamaliza kazi yao kwa ushindi mkubwa. Wakati huu anatumia mbinu na ujanja mwingi ambao hata wateule wasipokuwa makini kuangalia neno la Mungu wanaingia katika mtego wake. Hebu niulize swali kama umepata hii sentensi vizuri. Usalama wetu pekee ni kuangalia kitu gani? Wachungaji, naongea na watu na binadamu. Usalama wetu pekee ni kuangalia kitu gani? Eh? Narudia tena. Jamani, mwache kula sukari. Yaani inasomwa sasa hivi hapa inapotea. Au yule adui amejua hii inapiga ikulu yake, kwa hiyo amekaa pembeni anapeperusha maneno. Sikiliza. Wakati huu anatumia mbinu na ujanja mwingi ambao hata wateule wasipokuwa makini kuangalia neno la Mungu wanaingia katika mtego wake. Na mimi naulize, wateule wanatakiwa waangalie kitu gani ili wasinaswe? Waangalie wachungaji wao, waangalie wazee wa kanisa. Sasa usihangaike na wale, mbona wachungaji hawa, mbona wazee wa kanisa hawafanyi hivi, mbona mashemasi hawafanyi hivi. Wewe angalia, mbona mimi siangalii neno? Basi mwangalie jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Huu wakati ambao tunaishi huu ni wakati ambapo kila Mkristo anatakiwa kula neno la Mungu yeye mwenyewe, alielewe mwenyewe, atengeneze msimamo wake mwenyewe. Maana kama unaishi kwa kuangalia nani amesema kitu gani, hivi nifanyeje, huna msimamo wako mwenyewe. Huko tunakoenda, muunganiko kati ya wewe na mzee wa kanisa, kati ya wewe na mchungaji utakatika kabisa. Kuna saa utawatafuta, hutawapata. Kile ulichokula ndicho kitakachokufanya uishi. Mungu atusaidie sana. Akamwambia Eliya, inuka ule, maana safari hii bado ni nini? Ni ndefu sana. Akaenda kwa chakula kile mwendo wa siku ngapi? 40. Na najaribu sana kwa jinsi Mungu atakavyonisaidia, kila nitakapopata fursa ya kuongea na watu kama ninyi, kuwakazania hili ya kwamba zama tunazoishi sio zama za kuishi kwa kutegemea fulani, ni zama za kusimama wewe peke yako mbele ya Mungu aliye hai. Maana hata kwenye hukumu hatuitwi wawili wawili. Yaani kwa taarifa yako, hukumu ya mwisho haina Mr. and Mrs. Kila mmoja. Unajua wakati fulani tukisema kwamba huko tunakoelekea itafika mpinga Kristo atakuja, atasimama na watu wa Mungu watakuwa ABCD. Tulikuwa tunaona hizo story kama vile ni story za kutungwa kama movie, na tunahubiriwa na mapicture roll. Unaona kuna mnyama mwenye pembe hapa na hapa katikati kuna liuso. Unaona kama movie. Lakini kwa wakati huu tunaoishi, kuna mtu anaona kama movie tena? Wewe kama unaona kama movie, shauri yako. Lakini ile andiko linasema kwamba shetani anajua na wakati mchache sana, anajua kinachoendelea kuliko wewe. Ndio maana yuko busy kweli kweli. Kila fursa akipata lazima aitumie. Mchungaji Okindo kuna kitu anaikazania. Nadhani hata atakisema siku moja hapa hadharani, ambacho tulikuwa tunakiita TMI wakati uliopita, na sasa hivi tuko kwenye hii habari ya nitakwenda. Kuna kitu anakirudia mara kwa mara katika mazungumzo na nimekipenda sana. Alikuwa ananiambia hapo na anasema mpaka nikwambie huko tunakoenda huko, mnapenda kufanya effort, net event na vitu kama hivi, fanyeni kwa bidii, lakini ninachowaambia inabidi muanze kugeuza sasa. Train washiriki sana sana sana, Ili waanze uinjilisti wa mtu mmoja mmoja, maana mikutano hii inafungwa. Kwa hiyo tusipokuwa na watu ambao wanaweza kushuhudia jirani yake pale nyumbani. Na ndugu zangu mlioko hapa na mnaonifuatilia, kwa nini tunakwama kushuhudia ndugu zetu ambao tuko nao karibu? Ni kwa sababu hubiri namba moja ni maisha yetu kule mtaani. Huwezi kumwambia mtu Yesu anakupenda wakati wewe una pale tu kwenye mpaka, mnagombania mpaka. Unaambia Yesu anakupenda. Lakini usiku ule ukifika pale unasema ili jiwe tulisogeze upande huu. Na hii dunia ya leo huielewi siku hizi. Kama kuna kizazi kigumu ni hiki. Watu wana mpaka kitu kinaitwa hidden cameras. Kuna kamera ni kama kalamu. Kwa hiyo unaweza ukaangalia huku na huku hamna mtu, unasogeza mpaka. Kesho unamwambia sabato ya wageni. Na tabasamu mpaka mwisho. Karibu kwenye kiti, karibu. Yaani anakutazama tu anasema uko kwenye kompyuta yangu wewe ukisogeza mpaka. Moja ya ishara kubwa ambayo utamuonyesha jirani yako ya kwamba umempokea Yesu ni kwenda kumwomba msamaha kwa matendo machafu uliyomfanyia. Haleluya. Ni kwenda kumwambia kabisa sasa yaishe. Mimi ni kiumbe kingine. Ata mbona kanisani ulikuwa unaenda? Unasema nilikuwa naenda lakini nilipagani fulani. Ila tangu haya makambi yapite, nimeamua sasa mimi naenda na Yesu. Haleluya. Shetani anatumia tekniki nyingi sana. Inatakiwa tuwe macho. Katika vitu ambavyo nafikiri ni jana au leo asubuhi, mtanisaidia kukumbuka, nimeonya ni matumizi ya vitu badala ya Mungu. Nakumbuka vizuri eh? Biblia inatumika badala ya nani? Ya Mungu. Kuna mafuta badala ya nani? Kuna chumvi badala ya nani? Yaani kuna vitu vingi sana vinatumika. Na ukiangalia kwenye Biblia vilikuwepo, sio kwamba havikuwepo. Usije ukadhani kwamba eti watakuja na vitu tu. Mafuta yalikuwepo kwenye Biblia. Mpaka kwenye Agano Jipya tunatumia. Mpaka sasa hivi tunatumia mafuta. Wazee wa kanisa kama hamsomi vizuri ni shauri yako. Lakini angalia kitabu kinaitwa Mwongozo wa Mzee wa Kanisa. Nenda kaangalia vizuri pale. Kuna huduma ya kupaka mafuta mgonjwa, imeelezewa ifanyweje. Iko vizuri. Lakini chombo hicho cha mafuta hicho hicho kinaweza kutumika na ulimwengu mwingine kwa kazi nyingine. Japo kinakuja kwa kofia ya kidini. Kama umenielewa nipungie mkono. Na niliwaonya nikawaambia ndugu zangu hivi, sio kila mtu unamruhusu akuwekee mkono wapi? Sio. Wewe unajuaje yeye ni mtumishi wa nani? Unatishiwa kwa sababu anasema jina la Yesu. Yesu wako wengi sana. Kuna Yesu anaitwa Matrea. Ndio maana hata yule ambaye anasulubiwa, alikuwa amesulubiwa Yesu wetu yule. Nenda kaangalia wakati wanapomtaja kwenye kesi zake, anaitwa Yesu aitwaye Kristo. Ni kwa sababu akina Yesu walikuwa, yani hata wewe sasa hivi kama una mtoto unayemuita Joshua, maana yake ni Yesu, ndio yale yale tu. Ni kwa sababu tu ukizaa mtoto ukamuita Yesu, dunia itakushangaa kabisa. Amezaa mtoto amemuita Yesu. Lakini ukimuita Joshua, hakuna shida. Kuna tofauti gani kati ya kam na njoo? Si ni kitu kile kile tu. Ni ile ile. Yesu wako wengi sana. Na hivi ninavyoongea, kwa kuwa najua kabisa kwamba watu walio wengi wananifuatilia, sio nyie hapa tu, wako wengi sana. Usidhani kwamba hapa naongea habari ya usabato, hapa naongea Biblia. Kwa hiyo nikikuambia nakupa maonyo, nakupa maonyo. Hapa siongei na wasabato, naongea na wote. Chunga mtu yeyote unayemuona. Angalia vizuri kwanza. Shetani ana mbinu nyingi. Mara kadhaa nimesema mimi sitishiwi na idadi ya vitabu anavyobeba mtu akija kanisani. Msifikiri kwamba natania, niko serious, nimeona mengi. Idadi ya vitabu hainitishi. Ndugu yangu hapa Doctor, simama tu, simama tu Dr. Castro. Huyu tumefanya naye kazi kule, anaelewa ya mambo ninayosema. Huyu daktari huyu alikuwa mzee wangu wa kanisa huyu, kaa doctor. Tumefanya naye kazi kule Manzese, alikuwa anaona jinsi mambo yalivyo. Yaani usije ukatishiwa na mtu na anakuja kabisa ni shemasi. Au usitishiwe, anaweza akawa shemasi lakini wakala. Simaanishi M-Pesa.
Sikia ya maelezo hapa kidogo. Katika harakati hizi anatumia malaika walioanguka, yaani pepo wachafu na mawakala wake. Baadhi ya wasafiri wa kwenda mbinguni wamekuwa na hofu pale wanapoona kushambuliwa na nguvu hizi au jamaa zao wa karibu wanaposhambuliwa. Baadhi wameonesha, sikia hii sentence, baadhi wameonesha kutokuogopa katika matamshi yao, lakini ndani ya mioyo yao wana hofu. Kweli si kweli? Akiwa na mashambulizi ya nguvu za giza, sasa siogope mimi, siogope, lakini moyoni, Yesu niepushie. Siwezi kusahau tukio hili. Tulikuwa tuko Mwanza tunasafiri. Sasa tukafika mahali tukusalimia salimia marafiki, ndugu, jamaa. Sasa kumbe kuna mtu akatuona na alikuwa anatutafuta sana, akapiga simu kwa familia yake iko kwa mbele huko tunakopitia ile njia, nimemwona mchungaji hapa. Wale wakatuwahi mahali, wakatuzuia mahali njiani. Sasa na sisi tunatamani kuwahi, lakini akasema hapana, na mtoto wangu tu mumuombee hapa. Nikamwambia kuna wazee hapa karibu wa kanisa wapo, nikamwambia niletee tufanye huduma. Tuko barabarani kabisa, tukaingia kwenye gari. Nilikuwa na kagari kangu kadogo kanaitwa Toyota Wish. Tukafunga milango, tuko ndani. Yule mtu yuko kwa nyuma, tukaanza maombi. Wewe, hey. Vitisho vikaanza humo ndani. Kwanza akaanza kufutuka, macho yakatoka. Alafu akasema sasa hili gari nitahakikisha ninalipaisha mpaka juu. Tukifika huko kwenye futi kwenye 3000 hivi, na aliachia mfe wote. Sasa shetani huwa ana mikwara, hiyo ni kawaida yake. Hii ni kawaida, ni kawaida kabisa. Sasa na mimi nikachukulia ni kawaida hivyo hivyo kabisa. Nikamwambia mzee wa kanisa, endelea kuomba, endelea kuomba. Mzee akaomba, akaomba, akaomba. Dakika za kuhesabu tunasikia gari kama inafanya. Mzee huku nasikia maombi yanaanza kufanya nini? Kupungua. Unajua ile kasi ile unasikia kabisa inaanza kushuka. Kwa kawaida, hiyo ni kawaida yangu. Kwa siku nyingine ukiniona usije ukashangaa. Tunapokuwa kwenye maombezi, kuna tofauti ya maombi na maombezi. Tukiwa kwenye maombezi huwa mimi sifumbi macho kabisa. Hata hivyo haijaandikwa popote kwenye Biblia tufumbe macho. Hakuna andiko lolote. Ukilipata nionyeshe. Zaidi sana yule kiongozi wetu wa maombi Yesu Kristo, Biblia inasema naye akainua macho yake juu akaomba akasema. Hii tunafumba macho kusaidia wewe, kwa sababu ubongo wako una shida nyingi kabisa. Ukiona kamjusi unaanza kukatafakari huko kwenye maombi, huyu ni mjusi kafiri huyu. Sasa ili tukusaidie hayo yaondoke, tunasema tufumbe macho tufanye nini? Hiyo ndivyo ilivyo. Sasa kumbe mzee alifumba macho, lakini ile purukushani ninavyosikia hali ya gari imeshaanza kubadilika, akaona tabu kwamba nisije nikafumbua, kumbe kuna mwingine naye amefumbua ananiona. Kwa hiyo ikabidi afumbue kwa awamu. Sasa kumbe mwenzie mimi nilishafumbua macho, naona kinachoendelea. Kwa hiyo aliona na mimi nimetazama, akaona basi kumbe inaruhusiwa, na yeye akayafungua. Baba mfalme wa amani, Mungu wetu. Lakini usifikiri gari ilikuwa inatikisika kwa sababu ya kitu gani. Hii nakwambia ili ikikupata usiogope. Shetani anaweza kufanya mazingaumbwe. Ukielewa kwamba hajawahi kuumba chochote, ndipo utakuwa na ujasiri ukijua kabisa haya ni mauzauza, ni mazingaumbwe, sio halisi. Anayeweza kutengeneza kitu halisi ni Mungu peke yake. Shetani hajapewa huo uwezo.
Ndio sababu hata wewe hapa unanisikiliza, ukiona mauzauza sio ya nyoka nyumbani kwako, wajabu ajabu, panya wanapotea, wale sio nyoka halisi, sio panya halisi, ni mazingaumbwe. Ukiyaona yale yapuuze. Hili likusaidie kwenye maisha yako. Shetani anapenda mtu yule ambaye anamfuatilia, yani ana draw attention yake. Kwa hiyo akifanya kituko na wewe unakiangalia unakishadadia, anaongeza. Shetani anapenda masifa. Ni kama mtoto mdogo ambaye mkianza kumsifia sifia anaongeza. Na yuko hivyo hivyo. Ukitaka asikuhangaishe, mpotezee. Yaani kama vile hakuna kitu ambacho kimefanyika kabisa, potezea, potezea. Sasa ile mtikisiko wote ulivyoendelea vile, nikajua kabisa kwamba hapa tulipo hakuna kitu cha kunyanyua hili gari hapa. Lazima pawe na mashine ya ziada, tena ifungwe vizuri ndipo inyanyuke. Hiki ninachokisikia hapa ni mazingaombwe. Nikashangaa mzee akasema, Baba Mungu, mtumishi wako anapoendelea kuomba unganisha maombi yetu. Yaani hapo umekaribishwa kuomba automatic kwamba endelea. Nisikilizeni kidogo. Sikilizeni. Hii ni siri ambayo adui anajua kwamba ukiijua umemuweza. Na waambieni ndugu zangu mlioko hapa, laiti mngelijua nguvu ya Yesu Kristo, msingeliogopa chochote. Hii nguvu hujaiona kwenye maisha yako. Ndio sababu kuna wakati moyo wako unatikisika. Mimi usiku wowote ule, yani nikiona kibaka, ninaogopa kibaka kuliko jini kabisa. Yaani nikihakikisha huyu ni kibaka, najipanga. Ila jini linakuja hivi kabisa, hainihusu, sio kazi yangu. Kwanza kitu ambacho huwezi kukiona kwa macho unapambana nacho. Kitu ambacho huwezi kukishika kimekuja kujionyesha tu katika umbo fulani, pa amepita hapo, shok, unashangaa mtu mrefu kutoka hapa kwenda kule anapita, anakwambia habari yako. Wewe huku unaomba maji ya kunywa, jamani mnisaidie. Inakuhusu nini? Aliye upande wetu ana nguvu kuliko wa kwao. Haleluya. Unajua, unaweza ukanitazama hivi ukasema wewe mchungaji wewe. Nikwambie, sitakusimulia yote ambayo nimekumbana nayo, maana mengine hutaamini. Huwezi kunielewa nikwambia vingine utasema hivi ni vya kutengenezwa hivi. Nimeona makubwa kabisa yanayotisha kabisa. Wewe umewahi kufika mahali unakuta gogo, yale magogo ya njiani ya kukaa. Vijijini ndio wanaelewa zaidi hili. Unakuta kuna magogo njiani ya kukaa kupumzika watu yale. Unakuta gogo la kwanza, gogo la pili, gogo la tatu. Na umechoka, unaamua kupumzika pale. Unashikwa na kausingizi kidogo tu. Alafu ile unafungua macho, unakuta magogo mawili hayapo. Na una uhakika yalikuwepo. Nani ameyaondoa? Ukiona hiyo potezea. Haleluya. Mwingine alikuja pale Manzese pale, ana hema kweli kweli pale ofisini pale, ana hema vipi? Mchungaji ni gani? Niombee, niende kuombea nini? Nimechanjwa mwili mzima na damu zinatoka kabisa. Ehe. Sasa hivi wewe ni kuonyesha ya mguuni kabisa. Kweli kuangalia unaona chale kama nne. Alafu anashangaa niko kawaida. Mchungaji hata hushtuki. Nikamwambia, yani mpaka dakika hiyo wewe umeshinda. Nashindaje na wamenichana? Nikamwambia iko hivi. Kama waliweza kuingia, wewe hujawaona. Wakaja na wembe. Wakakuchana, wewe hujafanya nini? Nani aliwazuia wasikate koromeo? Asema, kweli pastor, sasa hapo.
Ukiona unamsimulia mtu, yani ni masimulizi tu, maswali unamuuliza, lakini unashangaa sema alafu anapangusa hapa, ujue anafanya ukaguzi. Ngoja niwaambie ndugu zangu, yaani hiyo unayoiona ambayo imekutisha sana ni rasharasha, ile yenyewe ilishazuiliwa na Yesu Kristo.